Katika riwaya asema Sayyidatuna Fatima alipokwenda, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelewa mgongo wa Sayyidatuna Fatima, yani Sayyidatuna Fatima akija akigonga mlango huelewa huyu ni Fatima, na ana tabia Mtume akiinuka Sayyidatuna Fatima akija kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam huinuka na akapokea mkono na akambusu. Na Sayyidatuna Fatima akijiwa na Mtume nyumbani huinuka akapokea mkono akambusu. Leo mambo haya hakuna. Wazazi wengi ataingia, "Hi dad, hi." Ye dad uko kwenye simu, "Hi, how, sijui how's it, fine," endelea. Haula wala quwwata illa. Tumetukua nyendo za nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ni kumfuata katika haya. Mtume swalla sallam alikuwa akija Sayyidatuna Fatima nyumbani, qama laha, akisimama haswa, wa ajlasaha fi makaniha, pale alipokaa yeye akija akimweka, ndio kae hapa mwanangu, akimkalisha pale alipokuwa amekaa yeye. Sayyidatuna Aisha asema sijawahi kuona jambo kama hili hata kwa wazee wangu. Mimi niende kwa Sayyidina Abubakar atainuka, lakini Mtume swalla sallam akijiwa na Fatima huinuka na akambusu. Kuna watu hawajawahi kuwabusu watoto wao, pengine mtoto mpa mkono, yeye yeah, atakumwangalia hamwangalii.